Plantamedia.
Huku nyuma akiwa na anajishongodoa na yule kaka wa Element. Hapa katikati, baada ya Aunty Mercy kufariki, wanavyosema, wanavyodadavua, wanasema pia bi mdogo alikuwa na mahusiano na kaka yetu Kiup. Kaka yetu mnamjua, alikuwa na mahusiano na Baba T. Alikuwa na mahusiano na Baba T, na yale mahusiano yalikuja kagundulika baadaye, na ndio maana mlikuwa mnamuona katika kila event ya Baba T yupo. Mmenipata? Alikuwepo na mahusiano na Baba T. Nikisema hivyo mtanielewa. Mmeona eh? Basi alikuwa na mahusiano kwa hiyo na Baba T, huku nyuma yuko na mzee wa Elements. Watoto wale waligundua, kwenda kumwambia baba yao ile kitu baba yao ilimuumiza sana. Ndio maana dada yenu kila siku shughuli yoyote hapa ilikuwa kuna vijora leo Tandale yupo, leo kuna vijora sijui Madale yupo, leo sijui kuna nini yupo, tena mstari wa mbele kakaa kiti cha mbele utafikiria yeye ndo Zarina. Alikuwepo. Huku nyuma anakula kile kichwa cha Element. Dada aliendelea kushongodoa Instagram na kuwadanganya na kuwaonyesha nini ni wajinga. Anaandika zile inspiration quote zake, sijui life is beautiful, you know God is all that, ask me a question and so and so and so and so. Lakini yote ilikuwa ni action, act, alikuwa na act tu. Watoto mkubwa, bi mkubwa waliendelea kumkataa kwa sababu walikuwa washajua tabia zake na walikuwa wanaumizwa na tabia zake. Na kuna kipindi ilifika alikuwa anakwenda anatoka pale ofisini kwake. Kwa watu wanaojua ofisi yake, ofisi yake iko pale karibia pale na Exim ya Masaki. Alikuwa anatoka anatembea na mguu anaenda Element, anaenda anakunywa pombe mchana, anarudi jioni pale amelewa. Akifika nyumbani kalewa hatari, kalewa hatari. Na walikuwa wanauza zile story ni vijana wa Element. Umeona eh? Vijana wa Element walikuwa wanasema na alishafumaniwa. Yaani nataka kuambia hivi, kama mtu alishai kutoka na babu, marehemu babu, wengi walikuwa wanajua huwezi kumchiti. Unaweza kukamatwa dakika yoyote, sababu alikuwa na timu ya watu wengi sana kujua unachokifanya, ufamfanyoko wako na ushenzi wako mjini. Kwa hiyo bibi aliendelea kufanya ushenzi wake huku yule kaka wa Element akimzengua zengua akimwambia kwamba utachukua mali, fanya hiki na hiki na hiki. Labda ndo alikuwa anamjaza ujinga. Unajua mapenzi kizunguzungu na mapenzi hula nyama mbichi. Kwa hiyo ndo hicho kilichomkuta bibi yetu. Sasa ikaja hapa katikati akiwa na mahusiano kati ya Baba T na yeye, akashtukiwa. Kwa hiyo Baba T ikabidi ajivue, ajitoe, kwa sababu kuna kipindi niliandikaga, niliandikaga hii story nikauliza mbona Baba T hajampa bibie shout out ya happy birthday. Watu wakacheka sana. Mama Maktaba nilimuita, nilitumia kodi ya Mama Maktaba. Umeona? Kwa hiyo basi bibie yeye akaendelea, Baba T akaona tu ajitoe, kwa sababu hata kipindi alichofumaniwa walifumaniwa wakiwa na mwenzake katika ile group ya watu sita, mtu sita ile 66ers, mmoja wao ndo alikuwepo naye, wakafanya mtu tatu threesome. Umeona, wakafanya mtu tatu. Hiyo sitaki kumtaja huyo mwenza wake, lakini katika wale magrupu walikuwa sita, mmoja wao pia alikuwa walienda wakafanya chakula bora watu watatu. Simtaji jina na kwa sababu naomba niheshimu. Mpo? Baada ya hapo sasa kwa kunyimwa kuaga mwili, bibi akaanza vitimbwi. Anarudi nyumbani anytime, she party like an animal, she drinks like an animal. Kwanza hata alikuwa hajali, kawa block watoto wa marehemu, hataki kuongea nao. Mambo yalikuwa ni makubwa. Familia huko hawamuelewi kwa sababu alichokuwa anakitaka ndio hicho. Wakipiga mahesabu baba alishakula mwereka wa stroke, kwa hiyo haijulikani alikuwa anataka nini kuanzia hapo. Hivi makaribuni babu alisafiri. Nataka kuwaambia mimi nilikutana na babu tarehe 14 mwezi wa 4 nilivyokuwepo Dar es Salaam. Nilikwenda kanisani, kanisa la Msasani. Nilikwenda kanisa la Msasani, nilikwenda kusali siku hiyo nilivyokuwepo Dar es Salaam hivi majuzi, nikakutana na babu. Nilipokutana na babu ni mashallah, kama Mungu aliniambia tu, alikuja kusali, alikuwa amesimama na Dr. Kimei, nikaenda nikamsalimia na akasema amekuja kusali kumrudia Mungu. Lakini nilishangaa siku hiyo amekuja kanisani hana bodyguard, kaja tu na dereva. Unaona eh? Akasema anamrudia Mungu. Nadhani ndio ilikuwa mara yangu ya mwisho, na mpaka picha nilichukua pale pale.
Akatoka kanisani, maskini baba wa watu, nadhani alirudi nyumbani. Kumbe alikuwa ametoka India kufanyiwa matibabu, alikuwa bado hata bado hajarecover.